Kwa hivyo ako katika nyumba ya Makiri. Oh, mfalme akaamrisha akasema, hapa hakutakalika mpaka Mephibosheth afike hapa. Neno la Mungu linasema kwamba kukawa hakukalika, watu wakatumwa wakaenda katika hilo gereza, katika hiyo nyumba ya Mephibosheth ambaye alikuwa amefungwa na watendakazi wake waliokuwa wanataka kurithi ufalme, urithi wake, kumnyang'anya urithi wake. Maana inasemekana hata ule maid kumwangusha huyu mtoto alimwangusha, maana baba zake walipomalizwa na kwa vita, huyu maid na ule shamba boy wakapanga njama, wakaona kwamba huyu kijana ndiye amebaki peke yake na hii mali yote ni yake. Sasa tufanye nini? Tumwangamize ili turithi hii mali. Tutaoana mimi na wewe, mimi ni maid, wewe ni shamba boy, tutaoana turithi ufalme. Hawakujua mpango ya Mungu ni tofauti na mpango ya wanadamu. Kwa hivyo alipokuwa anatafuta njia ya kumuua yule mtoto, wakamkimbiza, alafu akamwachilia kwa stairs, kwa ghorofa, akabingirika, akavunjika vunjika viungo vyake. Wakasema hajakufa na hatuwezi kumuua. Wakamchukua wakaenda wakamficha maisha yake yote. Lakini Bwana akiwa katika kiti chake cha enzi akamkumbuka Mephibosheth. Siku ya kuregeshewa ikifika, mpendwa, njia zitafanyika zisizokuwa za kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaletwa, akaamrisha, mfalme akaamrisha kwamba mali yake yote aregeshewe na wale watumwa wake waanze kumshughulikia kuanzia siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mephibosheth akaregeshewa ufalme wake wote, haki zake zote, na akaanza kushughulikiwa na yule yule maid na yule yule shamba boy, na akawa maisha yake kula katika meza ya mfalme siku zote. Nataka kusema nini? Mwaka huu ni mwaka wako wa kukumbukwa. Mungu atakukumbuka, akuregeshee na akukuze. Kukua pia ni kuregeshewa kile ambacho ulinyang'anywa. Ulinyang'anywa uwezo wako wa kumiliki. Leo uregeshewe uwezo wako wa kumiliki. Leo uregeshewe uwezo wako wa kuwa kichwa. Leo uregeshewe uwezo wako wa kuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu